Wakenya, 2027 is around the corner and politics is getting more and more interesting, my people. Now, the other day tuliweza kusikia Rigathi Gachagua aliweza kuwa accused that yo Rigathi Gachagua asikizi hao watu wengine au ma leaders wengine wa hizi chama ndogo ndogo, my people. And so today Rigathi Gachagua ameweza kureply to that claim, eh? Akaweza kusend this message to Justin Muturi, Peter Munya, ma leaders wa hizi chama ndogo ndogo, my people. Ameweza kuambia waweze kwenda kuuza vyama vyao. Kwa sababu gani, my people? Tukisema ati yo chama ya Justin Muturi inataka ipatiwe hivi na hivi, my people, hatuwezi mpatia hii cheo kama hakuna kazi amefanya. Tuongee tu kweli, kama mnadirai tu DCP party waende pale ati Meru, waende pale Ukambani, waanze kuspread the gospel of one term, my people, na bado mnataka tukifika pale kwa meza ati mpatiwe hii cheo, hawezi happen, my people. And so today Rigathi Gachagua ameweza kureveal that si ati wako na shida na Justin Muturi ama na nani, my people, lakini anataka wajitume, wasikuwa ati hapo wamelala, kama vile Kalonzo alikuwa amelala, my people. You know Kalonzo, niliweza kuona kuwa amechangamka the last weekend, alikuwa pale huko upande wa Embu County, alikuwa ameenda in order at least aweze kuunganisha Wakenya one term, at least kuspread the gospel of one term, kama vile akina Edwin Sifuna wanafanya huko hivyo Western, in order Kasongo asiweze at least kupumua. Akienda pahali opposition wote wanaenda. DCP akienda Meru, mara tunasikia Wiper Kalonzo wako huko hivyo Ukambani, tunasikia Edwin Sifuna ako hapo hivyo Western, tunasikia huko hivyo Justin Muturi ameenda wapi, my people? George Natembeya tunasikia ameenda wapi, in order this guy asiweze kupumua, my people. 2027 mambo ikuwe tu rahisi. Wakifika hapo 2027 wataweza kukaa kwa meza, huyu amefanya hivi na hivi, at least kuna nani bidii na nani si bidii, my people. Before you continue, subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. Tupatane next time. Let's check this video tusikie vile Rigathi Gachagua alikuwa anasema, au sio? Yeah.
Our sister mother, wonderful iron lady, we respect her. Na kwa hii kazi amejitolea na tunamheshimu na chama yake, and we encourage all these parties ijiuze, lakini that does not mean ati sisi tuache kuuza yetu tuwangoje. Si lazima kila mtu auze yake. Mimi niuze chama gani? Mimi nitauza chama kingine kweli? Kila mtu nauza chama yake, and there is no problem. In fact, I'll talk to Muturi aalike vyama zote ile iko hapa mlimani, wale tunasema one term, tuongee, tukubaliane, how do we work, eh? Kwa sababu sana mambo ya kuchunga kura, we need as many agents as practically possible. Mambo ya voter turnout ya kufukuza Kasongo, when we have many candidates from many political parties within the mountain, itafanya kazi yetu ikuwe rahisi. Kwa hivyo mimi am for many parties na sina shida, lakini lazima niuze yangu. Hata hawa kama wanasema mimi nasema DCP ndio chama ya maarufu mlimani, hakuna mtu nimezuia. Hata yeye asimame aseme chama ya PNU ndio yenye kusema katika mli, si wewe useme tu. Si nilikuwa Meru siku 5, si nimeondoka, si na wewe unifuate. Kila mtu auze chama yake, msikuwe watu ya kulalamika tu kwa press conference. Hii vyama hawezi jengwa kwa mahoteli. Na unajua mimi nimeambia hawa kila mtu walitaka tushinde mikutano Nairobi, our co-principals. I said no, I'm against that. Kila mtu aende pahali ako na umaarufu, amobilize watu yake. Mimi nifanye, Kalonzo afanye, Matiang'i afanye, Martha afanye, Wamalwa afanye, Sifuna afanye. Tukimobilize watu wote, si basi tuketi. Na hakuna haraka. I want to tell the people of Kenya, there is no hurry to arrive at a single presidential candidate. We have time. First things first. How do you choose a candidate before you consolidate? We also need to sit down tukiamua ni nani. We look at the level of consolidation because that will be a factor. What have you consolidated? What are the numbers? Then tuongee for the comfort of the people of Kenya, because I can see the people are concerned about the naming of a single presidential candidate. In 2002, Mwai Kibaki was named as the flag bearer of the opposition on 14th of October 2002.
When the elections were 27th of December the same year. 2 months, 13 days apart. 73 days apart. Sisi tuko na zaidi ya mwaka moja. There's no hurry. Mimi am consulting na mumekuja hapa kuconsult na mimi. Mi naendelea kuuza chama. I'll be going to Kajiado, I'll be going to Narok, niko Nairobi, niko kila pahali. Then once we kila mtu akiwa comfortable, then we sit. I am not yet comfortable. I have not finalized consolidation of what I think I can consolidate. Once I do, then I'll say mimi niko tayari. Whoever else has consolidated, we sit and talk. Whoever else has consolidated, we sit and talk. So sisi mambo ya coalition for now, no. We are on consolidation. Political mobilization and consolidation is the first step towards attaining government. You cannot be a president before you first consolidate your vote. So sisi kama DCP, our priority for now is consultations to agree on the way forward and consolidation. Once tumemaliza consolidation, tuongee. I told my cousin Kalonzo Musyoka, consolidate. We talk. I was with Sifuna the other day, nikamwambia, "Young man, naona unajaribu kwenda consolidate, tuongee." I was with Babu Owino, namwambia kwenda consolidate, tuongee. So how do we talk with the people who have not consolidated anything? Sasa wewe kama unakuja peke yako kwa mkutano na hii ni siasa ya kutafuta urais, utaongea na nani? Wewe uko peke yako unatembea kama miti. You are alone. Ati you want mazungumzo ati kwa hoteli. How? How? How do you talk to somebody ana watu? Sisi nakwambia wewe enda sanya watu. Then tukuje kwa meza tuanze kuketi. But mimi, I want to encourage all political parties. And I'll ask Justin Muturi, convene all of us. Vyama vya hapa mlimani. Kwanza tuongee mambo ya protection of the vote. Because hii Kasongo alituibia Mbeere, alituibia Malava, alituibia pahali ingine. Lazima tuchunge kura yetu. Na nimeona huyo kijana ya Ruto akisema ati tusichunge kura. Sasa mimi nauliza, kura ni yake? Sasa hapa kwangu nikitaka kuweka watch.